Karibuni sana katika chaneli yetu ya FAM-TZ, tuje kujipatia elimu mbalimbali ya ufugaji wa sungura wa kisasa na wa kibiashara zaidi. Na kwa siku ya leo nimekuja kuwaelekezeni kama wafugaji wenzangu wadogo jinsi ya kubana matumizi ili mradi ufikie malengo yako ambayo unayahitaji. Hii ni mashine ndogo ambayo inatumika sana katika utengenezaji wa pellets nyumbani kwako mwenyewe, mahala popote pale. Mashine hii tunawashauri sana wafugaji wenzangu wadogo, hata mfugaji wa kati pia unaweza ukanunua mashine hii na ikakusaidia katika utengenezaji wako wa pellets ukiwa nyumbani kwako kama hivi hapa unavyoona. Tunaamua kutengeneza pellets kwa sababu pellets ukitengeneza wewe mwenyewe unakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza kitu ambacho unakihitaji, ambacho unaweza ukatengeneza ratio iliyokuwa bora zaidi na nzuri zaidi kwa mfugo wako wa aina yoyote, iwe kama ni kuku ama bata au sungura. Kwa hiyo na sisi tunaamuaga kutengeneza pellets hizi kwa sababu ukishatengeneza pellets hizi, jambo la kwanza unakuwa unatengeneza pellets zenye ubora wa hali ya juu, na jambo la pili, ukitengeneza pellets unapunguza gharama kubwa sana, kwa sababu unavyokwenda dukani unakuwa unachagua mwenyewe malighafi ambazo unazozihitaji ili ufanikishe kutengeneza pellets ambayo yenye ubora wa hali ya juu. Na ukishapata malighafi zako, ukirudi nyumbani ukitengeneza pellets kama hivi, unaokoa pia chakula. Kwa sababu gani? Sungura ukimtengenezea chakula cha kawaida tu hivi cha mchanganyiko wa malighafi zingine zile kama mashi, anakuwa mara nyingi sana akila anachambua chambua. Kwa hiyo anachakula chakula vile, kwa anavyopekua pekua kuna kiasi kikubwa sana cha chakula kinakuwa kinamwagika. Kwa hiyo kwa kiasi kile kikubwa kinapomwagika, utakuta kwamba chakula kinachobaki katika lile dishi lake la kula la kulia kinakuwa asilimia kubwa kinabaki kama mtindo wa unga unga. Sasa ule unga yeye anakuwa hautaki na anataka zile punje punje. Kwa hiyo unaweza ukaja kukuta katika mchanganyo wako umeweka labda soya, mahindi ya kupalaza na mashudu. Kwa hiyo unaweza ukakuta sana sana anakula sana vile vipunje vya soya ama vipunje vya mahindi. Kwa hiyo unakuta virutubisho vingine anakuwa havili ipasavyo. Lakini ukitengeneza chakula kwenye mfumo huu wa pellets inakuwa rahisi zaidi kwa yeye sungura kula chakula chote, kwa sababu anavyokula, anavyomega ile pellets inakuwa anakula moja kwa moja. Kwa hiyo anakuwa amekula virutubisho vyote. Na tunakumbusha pia tunaomba support yenu ya kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili zifike mbali zaidi kwa wafugaji wenzetu. Na tunawakumbusha kwa wale wanahitaji vitabu vya ufugaji wa sungura, vitabu vipo na vinapatikana kwa bei gharama nafuu ya shilingi 10,000 tu, na vipo kwa mfumo wa soft copy. Kwa hiyo kama mfugaji unahitaji, unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya simu ya 0623 19 12 38 na sisi tukakupatia iko kitabu. Na hapa ndio tumeshamaliza kutengeneza pellets zetu, na itakubidi uanike kwa muda wa siku 2 mpaka siku 3 ili iwe imekauka vizuri na itakuwa tayari kwa ajili ya mifugo yako. Karibuni sana na asanteni sana.